Wakazi wa eneo la Mbili Mbili mtaani Ruai wameandamana hii leo hadi katika ofisi za Kenya Power kituo cha Ruai kulalamikia ukosefu wa umeme kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa. Wanasema kwamba maombi yao hayajasikika na kwamba hatua ya leo ilikuwa ni kumtaka waziri wa kawi Charles Keter kujua masaibu wanayopitia.
Shughuli katika ofisi za Kenya Power kituo cha Ruai zilisitishwa kwa muda na wakazi waliokuwa na ghadhabu ya kukosa umeme kwa muda sasa.
Tumechoka na giza.
Na hapa wakakutana ana kwa ana na maafisa ambao wamekuwa wakiwapa ahadi kwamba mambo yatakuwa sawa, lakini ukweli wa mambo ni kwamba mambo yanazidi kuharibika.
Tangu wazima hii transformer iko mwezi moja na nusu. Tuko in darkness. Security ndio hiyo. Manyumba inavunjwa. Tunaomba Matiang'i, kama uliingilia City Council pale, ingilia mpaka Ruai. Ruai iko na engineer moja anaitwa Martin Gunyi. Very corrupt. Ingilia hapa tafadhali.
Kila wakati tukikuja hapa wanatumanage, wanatuambia transformer iko kwa njia inakuja. Tulikuwa hapa Monday, wakatuambia ati transformer itakuja Wednesday. Jana tukasubiri, haikuja. Tumekuwa na issues nyingi sana za insecurity kwa sababu ya stima.
Kuna vitu kama madawa tunaweka kwa fridge, hatuwezi fanya hivyo, inabidi tunaenda hasara zaidi. Kila tukija hapa kwa ofisi wanatuambia watashughulikia, ilikuwa inafaa washughulikie jana, wajakuja hadi sasa tuko gizani. Kuna mtu mmoja officer in charge anasema transformer ya Mbili Mbili hawezani nayo. Kama hawezani nayo, nani atafanya hiyo kazi?
Uchungu manake vitu nyingi zimeharibika, hatuna maji, hatuna chakula, tunachota kwa uchungu zaidi, watoto hawawezi kusoma, uwizi umekuwa mkubwa, tunaibiwa kila wakati kwa sababu ya kukosa stima. Jamani, ni haki yetu.
Na katika hali ya kutaka kuficha yaliyokuwa yakijiri hapa, afisa huyu alijaribu kunibana na kutaka kujua kama mimi ni mwanahabari halali au feki. Nikampa kitambulisho changu na alipogundua kwamba mimi ni mwanahabari aliyehakikiwa,
Hii ni madharau.
akatupa kitambulisho changu chini na kwenda zake, hapa akionyesha kiburi chake. Wakazi hao wanasema kwamba ahadi ambazo wamekuwa wakipewa hazijatimia. Wakenya wengi wamekuwa wakipata matatizo ya kupata huduma kutoka kwa ofisi za serikali na inangojewa kuona iwapo malalamishi ya wakazi hawa yatasikika au la. Steve Shitera, runinga ya Citizen,